My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na omba tutafungua kitabu cha Yeremia ile sura ya 30. Nitasoma mstari mmoja. Niwakaribishe kwenye ibada tena ya pili ya nini? Ni ibada yetu ya pili ya shukrani. Tulikuwa na ibada ile siku ya Jumamosi, ilikuwa ni ibada ya shukrani mbele za Mungu na tulimuona Mungu. Amen. Alishuka mahali hapa kwa namna ambayo sijawahi kumuonaga kwa design hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tuko kwenye ibada yetu tena ya pili ya shukrani mbele za Mungu aliye hai. Amen. Juzi hatukupata nafasi za shuhuda, lakini leo tutapata nafasi angalau mbili tatu, alafu tutaenda mbele za Mungu kumpa Mungu utukufu. Amen. Wamefungua kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 30. Yeremia ile sura ya 30. Nataka kusoma ule mstari wa 19. Mara nyingi tumekuwa tukiomba sana sana sana. Tumekuwa tukijifunza maombi tofauti tofauti, maombi mbalimbali yanayohusiana na ukombozi, yanayohusiana na kufanikiwa kiuchumi, yanayohusiana na maeneo tofauti tofauti. Lakini na watu wengi tu wapenzi sana kwa ajili ya maombi fulani fulani, lakini ni mara chache sana ambapo watu wanapata nafasi ya kumshukuru Mungu. Na nikasema ya kwamba watu wengi hatuendi kumshukuru Mungu sio kwa sababu kumshukuru Mungu hakutendi, ila ni kwa sababu hatujafundishwa nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani hatujajifunza, sio tu kwenye swala la kumshukuru Mungu, hata kwenye mifumo ya maisha ya kikawaida. Watu wengi ni watu wasio na shukrani. Watu wasio na shukrani. Na ndio maana hata watu wakaachia msemo fulani unaosema ya kwamba shukrani ya nani? Ya nani? Ya punda ni nini? Maana yake watu hawawezi kutoa shukrani. Unaweza ukamsaidia mtu, lakini mwisho wa yote wala hata sio hata nishukuru basi mimi, sio tu hata kushukuru wewe, lakini basi hata amshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa watu wengi hatuna shukrani, hatuna shukrani, hatuna shukrani. Utamtendea mtu, utafanya hichi na hichi, unaweza ukamsaidia mtu, unaweza ukafanya hivi na hivi, lakini matokeo yake badala ya mtu kusema asante kwa maombi yako umenivusha mahali, kwa kitu fulani umenisaidia, namshukuru Mungu kwa ajili yako, umetumika kuvusha mahali fulani, watu hawana shukrani. Na kwa sababu hatuna shukrani, badala ya kupata wengi tunapoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Wengi wanaweza wakatendewa, ni wachache ambao wanaweza wakaja kurudisha shukrani mbele za Mungu aliyemfanya nini?
Aliyemtendea. Wachache. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukachukulia vitu vingine ni sawa tu, ni rahisi, kana kwamba ungelikuwa na uwezo wewe mwenyewe labda ya kuongeza hata unywele wako mmoja kuwa mrefu bila msaada wa Mungu. Tunaona ya kwamba ni rahisi tu, ya kwamba watu wengi wamepata magonjwa mbalimbali, lakini kwa sababu mimi ninakunywaga maji yale maji ya Kilimanjaro, sinywage maji ya bombani, labda ndio maana siumwi. Wao watu wengi wanaumwa kwa sababu wanakunywa maji fulani hivi. Kwa hiyo watu wengi hatuna shukrani, tunafikiri ya kwamba labda ni kwa juhudi zetu, labda kwa nguvu zetu. Kwa hiyo nazungumza shukrani hata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawana shukrani. Nenda kwenye maeneo yote, nenda kwenye familia, nenda kwenye ndoa, nenda kwenye familia, nenda kwa watoto. Unaweza ukafanya hata kitu ukitegemea kwamba labda huyu mtu atashukuru kwa kipande hichi kimoja cha kanga. Nimetafuta hii hela sikuwa nayo, lakini nimetafuta kwa gharama kubwa sana, nimepata, ngoja nikamnunulie mke wangu angalau hata kitenge tu cha urafiki. Lakini ukipeleka, badala ya kupokelewa kwa shukrani, utasikia mtu anasema nini cha urafiki? Mimi nilikuwa nafikiri ni waxi. Lakini anafanya nini? Anapokea. Watu wengi hawana shukrani, na kwa sababu ya kutokuwa na shukrani namna hiyo, unafikiri utatengeneza ndani yako moyo wa kuja tena kuletewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hiyo ni kibinadamu tu, ya kwamba umefanya kitu, umemnunulia labda mume wako shati, aka badala ya kushukuru, shati gani ile sasa lenyewe la mikono mifupi, kwanza hizi rangi sijui za kikabila gani, inakuvunja moyo, si ndio? Kama ulikuwa umekusudia tena kumletea huo msukumo, unafanya nini? Sio kwa sababu hajapokea. Kupokea amefanya nini? Amepokea. Lakini nini shida? Shukrani. Bwana Yesu atusaidie. Shida ni nini? Shukrani. Sasa mbele za Mungu ndivyo ilivyo, ya kwamba Mungu anatutendea mengi sana, lakini kule kumshukuru Mungu na kusema hakika sio mimi, ni Mungu. Hakika Mungu amenisaidia hapa, Mungu ninakushukuru. Wachache ambao wako tayari kumshukuru Mungu. Na maandiko yanasema anayenishukuru ndiye anayefanya nini? Ndiye anayenitukuza. Anayeshukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo utaona ya kwamba kushukuru ni jambo la kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya nini? Kushukuru ni jambo la nini? La kipekee sana. La kipekee sana. Ukijifunza kuwa na shukrani, utasababisha vitu vingi sana kwenye maisha yako kufunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie nguvu ya shukrani. Mwambie tena nguvu ya shukrani. Mwambie huwezi jua, huwezi jua ni wale wale ukimletea kitenge asema mbona ni cha urafiki. Ukimletea shati anasema hii mbona la namna hii. Hebu mwambie tena nguvu, kuna siri katika shukrani. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza kwa habari za Yesu alipowaponya wale wakoma. Wameponywa wengi. Na kumbuka ya kwamba walipoponywa, usifikiri ya kwamba walikuja kwa Yesu wakiwa wakoma. Yesu akawaambia nendeni mkajifanye nini? Mkajionyeshe wapi? Kwa makuhani, si ndio? Wakiwa wanaondoka, hawakuponywa saa hiyo. Wakiwa wanaondoka wanaelekea wapi? Kwa makuhani. Wanaenda kwa makuhani, wakajionyeshe kwa makuhani. Kumbuka wakoma walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatengwa, walikuwa waruhusiwi kukaa katikati ya jamii. Kwa hiyo akawa Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanaenda kwa makuhani, wakifika njiani wakashangaa ukoma umefanya nini? Umeondoka. Mmoja wapo achua njiani akashangaa ukoma umeondoka, akairisha kwenda kwa makuhani, akarudi kwa Yesu kwenda kusema nini? Ninashukuru nimepona. Yesu alishangazwa, hakushangazwa na kitu kingine. Anasema ya kwamba mbona waliponywa wangapi? Wale 10, wale 9 wako wapi? Mbona waliponywa wengi, lakini mbona wewe tu ndio umekuja kushukuru? Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Wameenda kujionyesha. Mwambie jirani yako wameenda kujionyesha. Mwambie tena. Bwana Yesu atusaidie. Wale kenda wako wapi? Wale kenda wako wapi? Kwa hiyo wengi tunatendewa, lakini watu wenye moyo wa shukrani kwenye ulimwengu wa sasa wachache. Mungu atusaidie. Ninaomba uwe mmoja wapo kati ya wachache wenye moyo wa shukrani. Uwe mmoja wapo. Ukiona Mungu amekutendea kitu, shukuru, mshukuru yeye. Haleluya. Ukiona Mungu amekupa hatua fulani, hata funga basi hata siku moja. Mwambie Bwana, ninafunga leo, sifungi kuja kuomba kuleta mahitaji yangu. Leo ninafunga kuja kukushukuru tu. Nataka nikwambie utatofautishwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utatofautishwa na watu wengine. Utatofautishwa tu. Utatofautishwa na watu wengine. Yule mkoma maisha yake yalibadilishwa tofauti na wale wengine ambao walienda kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachosema, shukrani inasababisha kupewa tena. Ndio maana wakati mwingine nasema kushukuru ni kuomba tena. Haleluya. Ni kupokea tena. Kushukuru ni kupewa tena. Kushukuru ni kupewa tena. Kushukuru ni kupewa tena. Kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 30 ule mstari wa 19, hebu naomba tusome wote. 1 2 3. Tena kwao, endelea, itasikiwa nini? Itasikiwa nini? Itasikiwa nini? Ehe. Na sauti yao wachangamkao, nami nami nami, wala tena wala hawatakuwa wanyonge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, alafu nikuonyeshe kitu hapo. 20, 1 2 3. Watoto wao nao watakuwa kama nini? Kama zamani. Ehe. Na kusanyiko lao litathibitika wapi? Nami nitawaadhibu wote, nitawaadhibu wote, nitawaadhibu wote wawaoneao. Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani mtu mmoja amshangilie Kristo kwa ajili ya maneno hayo. Angalia anachosema. Anasema tena kwao itasikiwa sauti ya shukrani. Tena kwao itasikiwa sauti, sauti, sauti ya shukrani. Na Mungu anapopewa sauti ya shukrani na hao wanaochangamka, sauti ya shukrani na hao wachangamkao, afu Mungu anasema nami nitawazidisha. Hajaomba, haujaomba, amefanya nini? Amefanya nini huyu mtu? Ameshukuru. Afu Mungu anasema nitawazidisha. Angalia, wameshukuru, Mungu anasema nitazidisha. Wameshukuru, Mungu akasema nitafanya nini? Nitazidisha. Nini maana ya kuzidisha?
Maana ya kuzidishwa ni kuongezewa. Una kitu kimoja unaongezewa cha ngapi? Cha pili. Una vitu vitano unaongezewa vingapi? Vitano. Maana yake unazidishwa tena. Unazidishiwa tena. Ndio maana Yesu alijua hii siri ya shukrani. Nikasema alipochukua ile mikate na wale samaki wachache, ile mikate isingelitosha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chakula kulingana na ule wingi wa nani? Wa watu. Watu wanaume tu walikuwa wangapi? Elfu ngapi? 5,000. Samaki walikuwa wangapi? Mikate mingapi? Samaki kama ni samaki watatu, mikate mitano inatosha kulisha wanaume 10? Kuna watu mkate mzima anakula mwenyewe. Samaki wenyewe anaowazungumza wanaotoka kwenye ile ziwa sio samaki wakubwa. Usije ukasema labda ilikuwa ni labda sijui samaki gani ambaye ni mkubwa sana. Ni samaki hao wadogo wachache, hawatoshi watu 10. Na watu idadi ya wanaume ni elfu ngapi? 5,000. Hawajawekwa wanawake. Na unajua mahali penye wanaume 5,000 wanawake watakuwa elfu ngapi? Karibia na 30,000. Bwana Yesu atusaidie. Hapa kuna wanaume walioko hapa, sidhani kama hata wanazidi 100. Hebu wanaume simameni. Umeona eh? Ukiona maandiko yanakuambia waliokula ambao ni wanaume tu 5,000. Sasa wanawake naweza ikawa mara 5 yake. Bwana Yesu atusaidie. Mungu awabariki wanaume katika jina la Yesu. Si unaona hata yule mama pale hata apigi makofi hata kwa wanaume kuja, sijui ni wivu. Ubarikiwe na Yesu. Hivi gelegele adimu sana kwenye majira haya. Bwana Yesu akubariki. Kwa hiyo wanawake ni wengi tena pamoja na watoto. Kwa hiyo anasema ya kwamba wanaume 5,000. Yesu akachukua ile mikate na vile visamaki vichache akanyanyua juu. Hakusema Baba ninakuja mbele zako. Baba angalia kuna wanaume 5,000 hapa, wanawake hawana idadi. Mungu ninaomba mbele zako, ninakuja mbele zako Bwana. Naomba Mungu jazilishe hichi kikapu samaki waongezeke watu wale. Au watu watanionaje Bwana wamekaa hapa siku zote hawana chakula, au wataniamini tena? Hakuomba. Alinyanyua akasema Baba ninakushukuru kwa sababu umenisikia. Imeisha. Sala imeishia hapo hapo. Haleluya. Alishukuru tu. Maandiko yanasema ya kwamba samaki, mikate walikula watu wote, vikasa masazo vikapu ngapi? 12. Yaani watu wamekula wameshiba samaki, vimebaki vikapu 12. Kwa hiyo kutokea wale samaki wachache na ile mikate michache, kwa sababu ya shukrani vikafanya nini? Vikaongezwa. Vikaongezwa. Unapojifunza kumshukuru Mungu, maana yake unaongezewa. Kama ni afya, unashangaa unamshukuru Mungu, Mungu anakuponya. Haleluya.
Unamshukuru Mungu labda kwa ajili ya jambo fulani, unashangaa Mungu anakuongezea, anajifunua zaidi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya furaha ili furaha iongezeke. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya amani ulionayo ili amani iongezeke. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uchumi mzuri ili kwamba Mungu afanye nini? Aongeze. Hebu acha kulalamika. Kila siku ni kulalamika tu, unanungunika, maisha magumu hivi na hivi, hichi hichi na hichi, hichi na hichi. Badilisha, mshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwenye maisha yao wamechagua kuwa na furaha? Kabisa. Na wewe mimi nimechagua kwenye maisha yangu kuwa na furaha. Na wewe umechagua kuwa na furaha? Kabisa kabisa kabisa. Kwa tutaenda mbele za Mungu. Hebu twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu. Haleluya. Tufanye nini? Tumshukuru Mungu. Hebu fungua ile Zaburi ya 139. No, Zaburi 136. 136. Oh. 136. Yaani natamani kumshukuru Bwana kila saa. Natamani kumshukuru Bwana. Mengi amenitendea. Yamenitendea mengi mno, mengi sana. Mengi sana. Mengi sana. Mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mko na Biblia? Wanawake mlioko hapa mko na Biblia? Sasa sikiliza. Kwenye hii Zaburi ya 136 nitataka wanaume wanawake watasoma mstari wa kwanza, alafu wanaume watasema ule mstari wa kwanza B. Amina. Mfano, wanawake mtasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wanaume, wanawake mshukuruni Mungu kwa wa miungu. Wanaume, alafu ule mstari wa mwisho tutausoma wote pamoja. Amina. Uko tayari? Sasa ninataka sauti yako ifike mbele za Mungu. Amina. Saa nyingine tunapokuwa kwenye maeneo mbalimbali tunaweza tukaongea kwa sauti. Ukifika mbele za Mungu acha kuiringishia hiyo sauti. Itumie hiyo sauti mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Ndio maana sehemu nyingine maandiko yanasema piga kelele kama nini? Kama tarumbeta. Maana yake paza sauti yako. Haleluya. Kwa hiyo wanawake wote watasoma mstari wa kwanza A, alafu wanaume tutasoma mstari wa pili B, ya kwamba kwa maana fadhili zako ni za milele. Lakini imaanisha kutokea ndani ya moyo wako. Amina. Amen. Amen. Ninaomba simama, naomba simama, naomba simama. Wakati tunaisoma hii Zaburi, naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Katika jina la Yesu. Simama, chukua na Biblia yako kabisa. Kwa hiyo nitaitamani kuisikia sauti yako, na hiyo sauti yako iende kuwa harufu ya manukato mbele za Mungu aliye hai. Amen. Amen. Hebu tujaribu mstari wa kwanza. 1 2 3. Rudia tena kwa sauti ya kwanza. Bado sauti haijatosha tena. Bado? Kuna mtu anasema hivi, kuna mtu anasema hivi. Kuna mtu anasema hivi, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Paza sauti. Amen. Kama unaumwa kifua upone hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Tuanze moja. Haya. Mshangilie Bwana Yesu.
Sasa hapo tunaenda. Kwa hiyo tunaanza mstari wa kwanza, ule wa mwisho tutaenda wote. Kwa hiyo utafuatilia mpaka kama kuna mistari ambayo labda ni mirefu. Kwa hiyo wanawake watamaliza, wakimaliza sisi ndio tunafanya nini? Tunafuata. Mfano labda ule mstari wa 15 anasema hivi, akawaangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo wanasoma hivyo, alafu tunafuatilia. Ule mstari wa 10, yeye aliyewapiga wa Misri na kuwaua wazaliwa wao wa kwanza. Alafu wanaume tunafuata, kwa maana fadhili zako ni za milele. Amen. Amen. Kwa hiyo unaposema kwa maana fadhili zako ni za milele, Mungu atukuzwe kwa hiyo. Amen. Mungu atukuzwe kwa hiyo. 1, 2, 3. Kwa maana fadhili zake ni za milele. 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 Kwa maana fadhili zako ni za milele. Haleluya, mshangilie Bwana. Mshangilie, shangilia, shangilia, shangilia. Piga kelele za shangwe. Piga kelele, piga kelele. Fadhili zako ni za milele. Paza sauti yako, sema fadhili zako. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako Bwana. Fadhili zako za milele, za milele, za milele, za milele. Fadhili zako, fadhili zako za milele. Fadhili zako za milele. Fadhili zako za milele. Fadhili zako ni za milele. Raba shandari ya bosaya masia. Pokea heshima na utukufu. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako ni za milele. Umetutoa utumwani, umetufungua, umetutoa kwenye mateso, umetutoa kwenye huzuni, umetutoa kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwenye maumivu. Rabo shandari ya masaira, roko raba shandara bakosira, riko ria mashandara bakoria masia. Fadhili zako ni za milele. Wewe ni mkuu sana. Pokea utukufu Bwana. Haleluya. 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 Endelea tu kutamka. Sema tu fadhili zako ni za milele. Oh, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana.
Oh, wakati unamshukuru Bwana, wale ambao wana ushuhuda, sogea hapa mbele kwa haraka, watu wachache, sogea hapa mbele kwa haraka. Unatamani kumshuhudia Bwana kwa ajili ya hatua ambayo umepiga, kwa ajili ya mahali alipokupeleka Jehova. Oh, rabashandaria masia. Oh, mshukuruni Bwana wa mabwana. Bado hizo shangwe hazijatosha, shangwe hazijatosha, shangwe hazijatosha, shangwe hazijatosha. Haleluya, haleluya Jehova, haleluya Adonai, haleluya Likibo, haleluya Yahweh. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima. Oh, ninakushukuru we Bwana, ninakushukuru mfalme uliye hai, nakushukuru Bwana wa mabwana, nakushukuru mtenda miujiza. Haleluya, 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 haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasikiliza shuhuda kwa haraka haraka. Amen. Alafu tutaingia mbele za Mungu, tutamsifu Mungu aliye hai kwa mioyo yetu yote. Tutamsifu Mungu aliye hai kwa aliyotutendea. Unaweza ukalipa hivi? Kama tunatakiwa tulipe kwa fedha, unaweza ukalipa? Unaweza ukalipia hewa unayoivuta bure? Wanaweza wakaelewa wale watu ambao wamekuwa na labda wameumwa wakaingizwa wakaekewa kifaa kinachowasaidia kwa ajili ya hewa. Wanaweza wakaelewa gharama iliyopo kwa ajili ya kupata hewa. Lakini mimi na wewe tumepewa bure, tunaitumia bure. Hivi Mungu akasema ya kwamba sasa kila mtu alipie hewa aliyoivuta. Hatuna hata fedha hata 0.001 ya kuweza kulipa aliyotutendea Mungu. Lakini hata shukrani utashindwa. Basi leo ukamsifu Mungu kwa namna ya tofauti. Haleluya. Hebu leo sawa, tuna heshima zetu. Mwambie jirani yako una heshima. Mwangalie usoni, mwambie una heshima. Sawa, una heshima. Wewe ni mheshimiwa, umesoma, una cheo fulani. Wewe ni mzuri, sawa. Wewe ni mrembo, sawa. Wewe ni handsome boy, sawa. Lakini chukua hivyo vyote, weka pembeni kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Ukamsifu yeye, ukampe heshima yeye, ukamshangilia yeye. Unaweza ukaona huna sababu za kupiga makofi, lakini kwa ajili ya Kristo, oh, ukapiga makofi leo. Ukapiga makofi leo. Ukapige makofi. Ukapige kelele za shangwe kwa ajili ya Kristo. Ukapige kelele za shukrani mbele za Mungu aliye hai. Huna fedha, hatuna fedha za kuweza kulipa ukarimu ambao Mungu ametutendea. Hatuna fedha za kuweza kulipa matendo makuu ambayo Mungu ametusaidia. Ametusaidia kwenye mengi. Isingelikuwa Mungu, wengine tungekuwa tumekufa. Umetegewa mitego mingapi na maadui, lakini Mungu amekuvusha. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Unayo sababu, unayo sababu, unayo sababu, unayo sababu. Kama sio neema ya Mungu, wengine tungekuwa ni mashangudoo huko barabarani. Kama sio neema ya Mungu, wengine tungelikuwa tumekufa, tumeshasaulika, majina yetu yamesaulika. Lakini neema ya Mungu, neema ya Mungu, hatukuistahili. Tumepewa kwa neema tu bure, sio kwa uzuri wetu, sio kwa chochote, sio kwa chochote, wala sio kwa maombi yako. Wako watu walikuwa wanaomba lakini wamekufa. Wewe uko hai, mimi niko hai. Sio kwa maombi, ni neema yake tu. Neema yake, neema yake, neema yake tu. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba mtashuhudia kwa haraka ikiwezekana, kuzungumza tu ya kwamba namshukuru Mungu amenifanyia hichi na hichi, ili angalau tuweze kumaliza wote kwa kifupi, alafu tutaingia kwenye ibada ya kumshukuru Mungu kwa sababu muda wetu umeenda sana. Ndio, Bwana Yesu amekutendea nini?
Na Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu 2016 nikiwa nipo chuo kikuu mwaka wa mwisho, tulikuwa kuna kampuni kwa tunafungua na kaka yangu. Baadaye kawa nimechukua ada ya kwangu mimi ambayo nilikuwa najilipia kule chuoni, tukainvest kwenye kampuni. Kwa hiyo mimi baadaye nilipofika kwenye mtihani nikiwa semester ya mwisho, nikawa nimesikulipa ada na sikueleza nyumbani, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulikuja ikatokea bahati nzuri tukapata kazi na kakaangu ya network kwenye kampuni fulani, tukafanya installation. Baadaye pale tukapata hela, nikaenda nikalipa ada, lakini nikawa nimefanya mtihani wa special, sikufanya mtihani ule wa kawaida. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata wale marafiki zangu ambao walikuwa wananicheka walivyokuwa nafukuzwa darasani na nini, lakini mimi baadaye wakawa wananifuata mimi nawafundisha. Na nashukuru Mungu pia nilikuja nikapiga GPA kubwa kuliko hata ya kwao, na nilifanya mtihani wa special. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu nimemaliza chuo kikuu na nimepata vyeti, na hata kwenye kufuatilia vyeti nikawa mimi ndio mtu wa kwanza kupata vile vyeti. Kwa baadaye wakawa wananiuliza mimi kwamba ulifanyaje mpaka ukapata vyeti? Kwa hiyo nikawaelekeza. Kwa hiyo na pia napenda kumshukuru Mungu pia kuna kesi ambayo nilikuwa napambana nao mahakamani miaka miwili tangu mwaka jana na mwaka huu pia tulisumbuana na polisi kwa sababu ilikuwa na mashahidi takriban 8. Tunawapelekea polisi barua, nasema hawajapata, lakini nikawabana, nikawa msumbufu mpaka tukawa tunasumbuana mpaka na mkuu wa polisi mwenye nyota 3. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alinipa upeo na akanipa maarifa. Narudi na nakaa kwenye kompyuta yangu naandika barua kule napeleka kule. Kwa hiyo nashukuru Mungu, juzi nimemaliza kesi tarehe 16 na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe na Adonai.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Diana Godfrey. Namshukuru Mungu kwa kuniokoa na roho ya mauti. Nimefuatiliwa sana na maadui, lakini kwa nguvu za Mungu nimevuka. Wamenifuatilia sana kwenye ulimwengu wa roho na hatimaye wakawa wananifuatilia kwenye ulimwengu wa mwili. Namshukuru Mungu sana maana amekuwa upande wangu na amenishindia.
Amen. Sifa.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Ndio, Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Madam Hosiana Lembris Molel, natokea kwa mrefu Arusha.
Ndio.
Nilivyokuja Jumatano ulivyoongelea kuhusu, umesema hivi, angalia future usiangalie background. Nilienda Dodoma wakanipima siku, nakumbuka kuna siku nilikuja kutoa ushuhuda hapa, nilisema naumwa miguu na nimepona miguu yangu. Nikapelekwa Dodoma, nikaambiwa mtoto una kichaa. Nikaenda pale nikawaambia mimi sina kichaa. Wakaniambia kuwa we mtoto unatakiwa uache mawazo. Nikaacha. Juzi Jumatano nilivyokuja hapa ukasema ombeni baki future yenu. Nikaenda nikaandika CV yangu mpaka leo hii nimepeleka pale Urupiki, nikaambiwa nitaitwa, wakaniambia ukae katika sala sana. Ndio nikaja hapa Adonai, nimepona na namshukuru Mungu, na nitaenda na wameniambia wataniita, nisiwe, namrudishia Bwana Yesu.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani? Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba twende haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu. Mwaka jana nilipitia kwenye ugonjwa ulikuwa mbaya sana, lakini Mungu alinisaidia kupitia madhabahu haya. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumatatu tu kama leo. Nilikuja mahali hapa nilikuwa sijiwezi kabisa. Nilikaa pale nyuma, lakini mtumishi wa Mungu aliposimama akaanza kutaja mambo yote ambayo nilikuwa napitia, mambo magumu ambayo nilikuwa napitia katika maisha yangu. Pia alitaja na ule ugonjwa, akasema kuna mtu hapa anapitia kwenye ugonjwa na ule ugonjwa ulimkatisha tamaa, lakini kuanzia leo atapona. Na kuanzia kweli nilipotoka mahali hapa nilikuwa siwezi kula. Nilipoenda nyumbani nikala vizuri na nikaendelea nikapona. Mungu ameniponya kupitia madhabahu haya.
Amen.
Sijamwambia, lakini alisema kila kitu nilichopitia katika maisha yangu akawa anasema. Mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuomba, lakini ilibidi nisikilize alivyokuwa anasema. Na kuanzia siku hiyo kweli sijapata tena kuugua, nimepona na ni mzima, nimepata afya njema
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
kwa Bwana Yesu. Alafu kulikuwa na watoto wawili ambao nilikuwa nawaombea, walikuwa wako kidato cha 4, walikuwa wafanye vizuri.
Sasa nilipopata ule moyo, niliposikia mtumishi alivyosema yale mambo, nikasema nitapeleka majina mbele ya yale madhabahu. Nikaleta yale majina ya wale watoto nikaweka hapa madhabahuni. Kwa kweli wale watoto walifaulu kwa viwango vya juu, wako form 5 sasa hivi. Nashukuru.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu. Kweli Mungu yuko hapa.
Amen.
Tuzidi kumwombea huyu mtumishi wa Mungu aendelee hivi hivi.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingi napenda kweli nishuhudie, lakini ninaogopa. Kila nikitaka kushuhudia naogopa. Na leo ninamshukuru sana Mungu. Mwaka 2016 mwezi wa 10 tarehe 25 nilijifungua huyu mtoto wangu kwa operation. Nikarudi nyumbani nikakaa wiki tatu. Wiki ya tatu nilianza kuumwa. Nilikuwa naumwa sana. Nikarudishwa hospitali. Nikaja nikafanyia operation ndogo. Nikaambiwa nenda nyumbani, we unakunywa sana maji. Niliporudi nyumbani nilikuwa naumwa sana. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Siwezi hata kumshika mtoto. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Nikaambia nirudi tarehe 5 mwezi wa kwanza 2017. Nikarudi hospitali. Nikaambiwa sasa we sina hata damu, siwezi hata kusimama. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Nikaambiwa unafanywa operation. Sasa huna damu, na damu inatafuta grupu yangu hamna. Nikaambia Mungu, naomba unisaidie. Mungu, naomba unisaidie. Nalia, naomba Mungu. Siwezi, mtoto analia, sina hata mtu wa kumshika mtoto. Nikamwambia Mungu, hakuna hata mtu anakuja hospitali, mimi niko tu na mume wangu mpaka analala kwenye wodi ya mama. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Siku hiyo daktari akaja asubuhi, akasema, Teresia, leo ni mwisho wa matatizo yako, damu imepatikana, unaenda kufanyia operation. Nikamwambia daktari, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Nikapelekwa theater, nikaenda kufanyia operation. Kwa kweli siku hiyo sikuwa hata nafahamu, sikurudishwa hata huko, watu wakajua nimekufa. Kwenye ulimwengu wa roho naona ni vita, naona ni kama watu wanakuja wanataka kunichukua. Mimi natamani kuomba, lakini kwa ndani nasema Yesu, Yesu unisaidie. Lakini nashindwa. Nilitamani niseme Yesu kwa sauti kubwa, lakini sikuweza. Nikaona kabisa watu wanakuja, najibana hivi na yani naomba, yani nasema Mungu nisaidie. Dakika ya mwisho nikaona mwanga mkubwa. Nikasikia sauti ikaniambia, njoo mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Nikashtuka hivi, nikaangalia, nikamwona mume wangu yuko hapo pembeni. Nikamwambia sasa hivi ni saa ngapi? Akaniambia ni saa 3 usiku. Ndio muda huo ndo nilikuwa nimerudishwa wodini. Baada ya hapo nikamwambia Mungu, mbele yangu nikawa naona shimo. Naona shimo. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Ukinivusha tu hapa, Mungu nitakushuhudia mbele za watu. Naomba tu Bwana Yesu univushe hapa. Si kama nipendavyo mimi, ila upendavyo wewe. Nikamwambia Mungu, angalia hawa watoto. Kwa mfano nikifa Mungu inakuaje? We mwenyewe ndo unayejua. Mungu naomba unisaidie. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu hakuniacha. Alinitetea, alinipigania. Namshukuru sana Mungu. Nilikuwa napenda nishuhudie siku nyingi, sikuweza.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Ushuhuda mwingine mwaka 2018 huo, mtoto wangu huyu akavunjika mkono. Yaani nikarudi tena, nikamwambia Bwana Yesu, ni nini hii, mwaka jana tu nimeteseka hivi. Mtoto amevunjika, mkono umevunjika kabisa mpaka umepinda. Nikampeleka hospitali. Nikamwambia sasa Mungu nifanyeje? Nilimshangaa Mungu. Nilipokuwa hospitali nasikia sauti inaniambia, mshirikishe Luka. Mshirikishe. Yaani ile sauti ikija ni kama nashtuka hivi. Lakini mimi sasa sina hata namba ya mtumishi, wala hata sijui, yani sijui namna yote ya kumpata mtumishi. Siku hiyo hapo hospitali nilikuwa Mount Meru. Mtoto hapati matibabu, wiki nzima nimemaliza. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nafanyaje? Mungu, mbona mimi sina kibali? Naomba unipe kibali. Mungu naomba unisaidie. Nikasikia tu ndani yangu sauti inaniambia ondoka, ondoka. Kwa kweli sijui niliondokaje, nikatoka hapo. Najikuta tu niko kwenye haisi naenda nyumbani. Nikasema sasa sauti nyingine inaniambia sasa unaenda nyumbani, unampeleka mtoto wapi? Nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Sauti ikaniambia mshirikishe Luka. Nikasema sasa nafanyaje? Mtumishi Luka nampata wapi? Sina hata namba ya simu, hata sijui.
Siku hiyo nikafika nyumbani nikapata tu kumbukumbu, leo ni siku ya Jumatano, naenda kwenye huduma. Nikaja mahali hapa. Nililia sana, nilimlilia Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Kwa kweli mtumishi akaja akasimama. Nilimshangaa sana Mungu. Mtumishi aliomba, aliomba. Baadaye akasema Mungu amenisemesha. Kuna mama amekuja mahali hapa ana mtoto wake, mtoto wa miaka 4. Kwa juu hajazidi miaka 7. Kwa hiyo huyu mtoto ana vita vikali sana. Naombeni tuombe tumsaidie huyu mama. Kwa kweli ni mimi. Yaani nilimshangaa Mungu. Sikuja kwa mtumishi, lakini nilishangaa Mungu, Mungu mwenyewe akimsemesha. Maana kila mara Mungu ananiambia mshirikishe mtumishi. Mimi sikumshirikisha. Namshukuru sana Mungu. Ninamshukuru Mungu ananitendea mambo makuu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Oh. Na pia nilikuwa naomba kwa ajili ya mtoto wangu, namwambia Mungu, huu mwaka mtoto wangu alikuwa form 2, namwambia Mungu naomba unisaidie mtoto wangu afaulu kwa viwango vya juu sana.
Hebu mshangilie Yesu.
Naomba Mungu mtoto wangu afaulu. Kwa kweli nilimshangaa Mungu, mtoto wangu alifaulu vizuri. Na kupitia ushuhuda huu sasa hivi yuko form 4. Kupitia ushuhuda huu atafaulu vizuri.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu. Na hao watoto wangu mimi namkabidhi mbele za Mungu. Maana kwa kweli Mungu ananipigania.
Amen.
Namuona Mungu ananisaidia. Na huyu mtoto kwa kweli nikamwambia Mungu, nitapata wapi sasa hela matibabu? Nikampeleka Seliani, gharama ni kubwa. Nilimshangaa siku hiyo, naona watu wanakuja tu, kaka moja na mdada. Kumbe huyu mtoto anaendaga kwa shangazi yake, walimuonaga huko wakasikia amevunjika mkono, wakaja hapo. Mimi hata siwajui. Wanakuja wanaangalia kila kitanda, wanaangalia, wakamkuta, wakasema Gladi. Yani walimsikitikia, wakasema mama, huyu mtoto ana matibabu yake ni shilingi ngapi umeambiwa? Nikamwambia japokuwa sijajua sasa hivi wamesema tu 150,000, bado matibabu bado sijajua. Kwa kweli nilimshangaa Mungu, wale watu walitoa hela mpaka mimi sijawaomba, siwajui, lakini wananitafuta wenyewe, wananitafuta. Yaani walimhudumia mtoto wangu.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Sijaenda kwao kuomba, siwajui hata. Yaani kweli mtoto wangu alimsaidia gharama za matibabu, aliruka. Mimi hata siwajui hata sasa hivi wako wapi, lakini Mungu anawajua. Mungu asije akawapungukia. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Namrudishia sifa, heshima na utukufu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu.
Nitaomba tu watu wawili wa mwisho, wengine mtapata nafasi kesho kutwa, tafadhali sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa madhabahu hii. Kingine napenda kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi aliyotupa kwa ajili ya maono anayoona kwa watoto wake. Mimi napenda kumshukuru Mungu maana mimi nilianza kuja Adonai hapa somo lile la kufanyika nani agano.
Sanduku la agano.
Sanduku la agano.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mengi, ni mengi, ni mengi kwa kweli siwezi hata kuyashuhudia. Mimi nilikuja hapa nilikuwa sijijui, sijielewi. Mtumishi akawa akiombea somo la nyota, uchumi. Yaani nilikuwa nimekamatwa kiasi kikubwa. Yaani ni roho za mauti zilikuwa zinanifuatilia na aliokuwa ananitesa nilimfahamu. Nikawa nalala wananipeleka nyumbani. Hiyo nyumba tulishahama karibu miaka 10 iliyopita. Naota mara niko na darajani, mara nyumbani kwenye kisima kimechimbwa, mara ni mambo ya mauti mauti. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mtumishi alivyoombea swala la nyota, uchumi, mimi uchumi wangu umefunguliwa, nyota yangu imefunguliwa. Nilikuwa sina chochote, nilikuwa sina hata cha kufanya. Napenda kumshukuru Mungu alinipa maono, nimefungua duka, nilianza na vitu vya chini, sasa hivi nimeweka mashelfu, nimeweka vitu vya juu.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa hiyo. Tusiache kumwombea mtumishi wa Adonai, maana anaona mbali.
Amen.
Jamani, tumuombeeni, maana bila yeye mimi sijui ningekuwa wapi.
Amen. Hebu mshangilie Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Bila Yesu tusingekuwa hapo tulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi. Kwa kweli mimi nilisumbuka sana kwa kuumwa kuanzia mwaka 2015. 2018 nikaja hapa.
Nilivyokuja hapa mtumishi akawa naomba, akiomba mimi ninacheua tu. Nilikuwa naumwa sana rheumatism, uric acid, cholesterol, brucella, typhoid. Yaani nikawa ni wa kumeza dawa kila itwapo leo.
Hayo yote ya magonjwa hayo yote kwako.
Ndio. Nilikuwa nikienda nikipima naambiwa ipo, na meza tu madawa. Lakini namshukuru Mungu, toka nilipoingia kwenye hii madhabahu kwa kweli nimepona. Hayo magonjwa hamna. Mwaka jana nilipima mwezi wa 5, nikaambiwa sina wala vingine havijatimia kabisa. La pili, namshukuru Mungu, jana alipokuwa kwenye somo la kupata Mwokozi, kwa kweli Mungu aliletea Mwokozi. Mimi nafanya biashara ya mtumba. Aliletea Mwarabu mmoja aliyekuwa ametoka Dar. Alipokuja akakuta beli mezani kwangu, akaniambia mimi nauza huu mzigo. Akawa amenipa namba yake ya simu, nikawa nimewasiliana naye, na mpaka sasa hivi nikipiga simu naletewa mzigo. Nikipekee namshukuru Mungu. Na kupitia mimi pale sokoni watu wengi sasa hivi wanatuma mzigo kupitia jina langu. Namshukuru sana Mungu kwa matendo makuu aliyofanya.
Amen. Amen. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu peke yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu.
Yes, yes.
Unaweza, hebu weka vitu vyako chini, weka vitu vyako vizuri, weka vitu vyako vizuri.
Yes, hallelujah. Hallelujah.
Naomba kama una miguu miwili simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Tutaenda kumsifu Mungu aliye hai. Amen. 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 Ukiwa unamsifu Mungu huko huko katikati, utakuja kuleta sadaka yako kwenye madhabahu. Amen. Kwa hiyo sadaka tutazileta kwenye madhabahu wakati tunamsifu nani? Wakati tunamsifu Mungu. Ametenda maajabu, tuanzie na huo.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Nataka umsifu Mungu kwa nguvu zako zote.
Bwana,
Amen.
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 Kama unaamini Bwana katenda maajabu, nisikie kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya. Baba, shangwe hazitatosha mfalme wa uzima. Nisikie kelele kwa Yesu. Mpaka watu wajue kwamba kuna Mungu awezaye kutenda mambo makubwa. Nisikie tena zaidi. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe Yesu. Ametenda. Yes. Asifiwe. Ametenda. Asifiwe. Oh, ametenda. Asifiwe. Ametenda. Asifiwe. Asifiwe. Ametenda. Kweli ametenda. Ya kushangaza. Asifiwe. Oh. Ah. Ya kushangaza. Asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe. Asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe Yesu. Ametenda. Oh, asifiwe. Oh, ametenda. Asifiwe. Asifiwe. Oh, asifiwe. Asifiwe. Ametenda. Oh, Oh, asifiwe. Hey, asifiwe. Asifiwe. Hey, ametenda ya kushangaza. Asifiwe. Nione mikono juu kwa Yesu namna hii. Twende. Twende. Nisikie vigelegele wa mama kwa Yesu. Twende, weka juu zaidi, twende. Hey. Asifiwe. Oh. Asifiwe. Asifiwe. Ametenda ya kushangaza. Oh, oh. Asifiwe. Oh, asifiwe. Asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza. Asifiwe. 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 Ametenda. Asifiwe. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Twende, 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 twende. Nione. Weka makofi juu kwa Yesu. Twende, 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 twende. Asifiwe. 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 Yeah, yeah. Oh, oh. Asifiwe. Ametenda. Asifiwe. Hey, my God is good. Oh. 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 Ngoja nikwambie jambo. Wangapi wanakubali kwamba Mungu wetu ni Mungu mzuri? Hey, my God is good. Oh. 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 Nione mikono juu namna hii. Nione mikono juu namna hii kwa Yesu. Weka juu namna hii. Twende, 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 twende. Everything is double, double.
Double, double.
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 Everything is double, double, double.
Double, double.
Nione juu namna hii, twende juu namna hii, twende. Twende, twende, twende. Twende, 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 ABCD zabo dabo dabo. Zambe wa moyo. Zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Oh, zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Hey, zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Oh, zambe wa moyo.
Zambe wa moyo.
Hebu kamata jirani yako mkono, kamata nione kila mtu wawili wawili. Shika mkono jirani yako, kamata mkono jirani. Hey, zambe wa moyo. Oh, zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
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 Kweli zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Oh, zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Kweli zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Kweli zambe wa moyo.
Zambe wa moyo,
Kele kele. Hey, hey.
Zambe wa moyo,
Kweli kele kele. Hey.
Zambe wa moyo,
Kele kele.
Zambe wa moyo,
Kele kele kele.
Zambe wa moyo,
Kweli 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 kele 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 kele.
Zambe wa moyo.
Luwe luwe luwe. Yesu luwe luwe. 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 Yesu luwe luwe. Yesu luwe. Yesu luwe luwe. Yesu luwe luwe. Hebu kamata kitambaa, kamata kitambaa. Hebu kamata kitambaa. Hebu kamata kitambaa. Kamata, kamata, kamata. Kamata, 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 kamata kitambaa, twende tukapunge kwa Yesu. Aweze kutenda mambo makubwa sana zaidi ya tunavyowaza, zaidi tunavyofikiri, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Weka, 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 tunakwenda kuruka juu sana. Twende, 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 twende. Kamata, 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 twende. 1, 2, 3, twende. Hey, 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 hey. Twende juu, juu, juu zaidi. Twende, twende, wewe, twende. Hai, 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 hai. Vigelegele kwa Yesu. Twende, twende. Oh, twende, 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 twende. Juu zaidi, juu zaidi, twende, twende. Weka juu zaidi, twende. 1, 2, 3, twende. Hey, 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 hey. Yesu ni mwema milele yote.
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 Kweli Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Kweli Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Kweli Yesu ni mwema milele yote.
Yesu ni mwema milele yote.
Nione watu wanaocheza kwa Yesu. Twende, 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 twende.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani tutengeneze cycle fulani hapa. Haleluya, haleluya, ili tutangaze vizuri wema wa Bwana. Oh, ni mengi aliyofanya kwetu hata hatuwezi kueleza. Hivyo jioni ya leo tunatamani tu tueleze hata kwa kucheza. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ni kwamba kucheza kwetu ni lazima kuongee. Kucheza kwetu leo lazima tucheze mpaka kuzimu ijue kwamba kuna Mungu. Haleluya. Yesu ni mwema milele yote.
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 Kweli Yesu ni mwema milele yote.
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 Oh, milele yote.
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 Sasa tunakwenda kucheza sasa. Tunatengeneza duara, tunatengeneza duara. Tunatengeneza duara namna hii. Twende, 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 twende. Nione praise team, praise team, praise team. Twende, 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 twende. Vigelegele kwa Yesu. Ay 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 ay. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Ay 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 ay. Hayaya, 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 hayaya. Hebu tunainama kidogo, tunainama kidogo namna hii. Tunainama kidogo namna hii. Twende, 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 twende. Vigelegele kwa Yesu. Ay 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 ay. Weka mkono mmoja juu namna hii. Twende, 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 twende. Yesu ni mwema milele yote.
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 Haleluya. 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 Yesu ni mwema milele, si ndio? Sasa tunakwenda kusherehekea. Haleluya.
Hallelujah.
Tunakwenda kucelebrate. Tunakwenda kucelebrate kwake. Yes. Tunakwenda kucelebrate kwake. Twende. Celebrate. Celebrate. Hey, celebrate. Ah, celebrate. Hey, celebrate. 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 Twende chi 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 chi. Twende. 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 Twende.
Twende. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Twende, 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 twende. Tunakwenda kucelebrate tena. Tunakwenda kucelebrate tena. Twende, jiandae. Uko sawa? Uko sawa? Uko tayari? Uko tayari? Twende. Celebrate. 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 Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kuna siku moja mtu mmoja akaniuliza, hivi mtumishi Lucas huwa anacheza? Nikamwambia anacheza ndio. Hallelujah, hallelujah. Akashangaa sana, labda pengine alijua kwa mafuta aliyokuwa nayo, kwa upako alionao, kwa neema ya Mungu, labda pengine alijua pengine hawezi kumsifu Bwana. Nikamwambia anacheza sana. Wangapi wako tayari kuona anacheza? Wangapi wako tayari kuungana na mtumishi kucheza? Hallelujah. Twende. Celebrate. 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 Hey. Celebrate. Haya ya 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 ya. Twende. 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 Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sasa wenye macho wameona. Hallelujah, hallelujah. Sasa tunakwenda kuungana naye kwa mara ya mwisho kucheza zaidi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hebu tucheze. Celebrate. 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 Twende chini zaidi. Ya. Twende chini, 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 chini. Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Sasa tunakwenda kuungana na mbingu kusema kwamba Mungu anakwenda kutembea nasi. Tunakwenda kutangaza kwenye maisha yetu ya kwamba Mungu anakwenda ni lazima Mungu atembee na sisi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Akitembea na sisi hakuna adui yeyote atakayesimama kukugusa. Hebu geukia jirani yako mwambie, wewe ni mboni. Wewe ni mboni ya jicho la Kristo. Hakuna wa kukugusa. Hakuna wa kukugusa. Hakuna wa kukugusa. Hakuna wa kukuzuru. Hakuna wa kukuloga. Haulogeki. Haulogeki. Nisikie shangwe kwa Yesu. Ya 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 ya. Hai. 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 Nione paka nyuma kule namna hii. Chole chole chole. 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 Wahamanati.
Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga.
Hey. Siabo.
Wahamanati.
Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga.
Wahamanati. Siabo. Wahamanati.
Wahamanati, oh Wahamanati, oh Wahamanati, Siyabonga.
Hey, hey. Hey, hey. Siabo. Siyabonga Jesu.
Siyabonga Jesu, Siyabonga khona Yesu, Siyabonga Jesu, Siyabonga.
Siyabo. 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 Siyabonga Jesu.
Siyabonga Jesu, Siyabonga khona Yesu, Siyabonga Jesu, Siyabonga.
Siyabo. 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 Siyabonga Jesu.
Siyabonga Yesu, Siyabonga khona Yesu, Siyabonga Jesu, Siyabonga.
Siyabo. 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 Hebu twende namna chote chote chote. Twende. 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 Ongeza spidi zaidi. Twende, twende, twende. Twende juu zaidi. Twende, twende. Hey. Hey. Ongeza spidi zaidi. Twende, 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 twende. Twende juu zaidi. Twende, twende, twende. Siyabonga Jesu. Siyabonga. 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 Siyabonga Jesu. Siyabonga. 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 Siyabonga Jesu. Siyabonga. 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 Hebu weka mkono wa kulia juu namna hii. Weka mkono wa kulia juu namna hii. Weka juu namna hii. Twe. Weka juu namna hii. Weka. Twe. Jesus Christ. Hai. Jesus Christ. Adonai. Jesus Christ. Elohim. Jesus Christ. Messiah. Jesus Christ. Elohim. Jesus Christ. Mighty God. Jesus Christ. Hai. Jesus Christ. Hai. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. No, ngoja, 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 ngoja. Kauli hii au namna tunavyoweza kuchanti hivi inamaanisha kwamba watu wako huru. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wangapi wako huru jioni ya leo? Anasema niko huru. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanasema mimi jioni ya leo nitaonyesha uhuru wangu kwa kucheza? Jesus Christ. Hai. Jesus Christ. Elohim. Jesus Christ. Hai. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sauti zetu zimeshuka chini. Haleluya. Ongeza sauti yako nisikie zaidi, wasikie mbali zaidi ya kwamba Adonai leo kuna jambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua sauti yako kwa nguvu. Unavyonyanyua sauti yako kwa nguvu ndivyo unavyozidi kufunguliwa zaidi. Ndivyo mipaka yako inazidi kuongezeka zaidi.
Yes.
Ile mipaka waliokuwekea ya kwamba hauwezi kuvuka, kwa kuinua sauti yako mipaka inavunjwa leo.
Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Hi. Jesus Christ. Elohim. Jesus Christ. Jehovah. Jesus Christ. Ebenezer. Jesus Christ. Elohim. Jesus Christ. Maerika. Kaeta. Ta. Eta. Ta. Eta. Ta. Eta. Ta. Eta. Ta. Eta. Ta. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale. Zinonga zinonga. Zinongana ziwelale. Zinongana ziwelale.